Nimeachwa.
Si utulie kwanza, haya mambo yanaisha kwa utaratibu.
Mimi naogopa, nimeachwa.
Ndio maana niko hapa, acha nikusaidie. Huyo mwanamke ulimwendea kwa njia gani wakati unamtongoza?
Nimejaza macheni shingoni na vipuli masikioni.
Wewe si mtumishi, uliwezaje kuvaa macheni?
Mimi niliokoka lakini ni wale vuguvugu. Kwa Mungu nipo nipo na kwa shetani nipo kidogo.
Hapo hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kwa hiyo ikawaje ulipokutana na huyo mdada?
Yule dada kaniambia, kaka ninakuzimia. Nami nikajibu sawa, nitakupa kiduchu.
Mwanamke huyu huyu wa Tanzania alikubali kiduchu. Hey, siamini we. Siamini. Na ukamwambia
Leo lazima ijulikane.
Safi, lazima ijulikane. Alafu kwa malalamiko ya kwanza uliniambia kwamba una kamchepuko. Ehe, alikuwa aoni eti.
Anaona lakini ananyamaza kimya.
We nani? Basi tatizo lako ulikuwa unajivunia kwamba wanawake
wapo milimani, wengine mabondeni.
Ehe, hata ungekuwa wewe usingeweza kabisa. Lakini kuna mtu hapa anatafuta mchumba. Subiri kwanza. Eti mama, unaonaje nikikuletea mchumba?
Halo, mchumba nantaka ndio, kama unani niletee. Nataka mchumba kijana, sio mzee tena.
Lakini huyu ni kijana, inafaa nikuletee mzee mwenzako.
Mzee mwenzangu wani? Nataka kijana changamoto.
Sawa, haina shida. Eti Annoint Amani, umekubali kuwa na bibi hapa? Usicheke, hihi, utanivunja mbavu ya huku. Ona sasa univunja mbavu ya huku. Oi, oi, oi. Alafu umesema kuna wimbo umeutoa, nataka niwaachie mashabiki zangu hapa. Umesema unaitwaje?
Hello, kusemwa raha. Kwetu watumishi kusemwa raha. Ni pulamo isiyokuwa na malipo kusemwa raha.
Hapo imeeleweka. Ulisema kuna kitu nataka uniambie. We sema tu. Yaani niambie mwanaume nitingishe. Shenzi kabisa. Wewe. Ndio maana uliachwa wewe.